Tabia nchi. Ukitazama kwamba kwa hali ama muda ya miaka iliyopita kwamba kumekuwa na badiliko la hali ya hewa ama tabia nchi, ambapo mvua hazitabiriki, kwamba mara maji yanakuwa mengi shambani, mvua inanyesha ama hainyeshi. Kwa unajikuta kama hujajiandaa mtazamaji, wewe tayari ni mtu wa kupata changamoto. Kwa mfano, kwa maeneo ya Morogoro ama maeneo ya Morogoro ambapo sisi tupo, wakati ambapo itakuwa muda wa kupanda wa kutegemea mvua, waga mara mvua inanyesha ama mvua hainyeshi, umeelewa? So tumejikuta kwamba tunapata hasara, na hivyo kuangalia mbinu ni kwa namna gani tunaweza tukacheza na hiyo kitu. That's why tumeanza kufanya practicing kwamba za kufanya drip irrigation, kwanza kuweka drip irrigation shambani ili kupambana kwamba kama mvua haitanyesha sisi tuko tayari kwa ajili ya kupanda. Na pia kama unavyotazama kwamba mvua inapokuwa nyingi inakuwa tena changamoto shambani, kwa unajikuta tayari unakuta maji yanajaa sana shambani, so huwezi ukapata. So ukitazama kwa hapa tulipo, hili ni tuta ambalo tulitengeneza, tuta kubwa ambalo linaenda mpaka kule ndani kabisa, ili kuzuia kwamba maji yanapokuja, maji yamekuwa mengi, kwa sababu wiki zilizopita hapo mvua imekuwa nyingi, so maji yamekuwa yakija kwa wingi sana, yanaingia shambani. So itubidi tufanye drainage system ambayo ni tuta kwa ajili ya kusambaza maji yakija hapa yasiingie shambani moja kwa moja. Hii ni mbinu ambayo nakupa mtazamaji. So unajiandaa kwa wakati wowote kwamba badiliko ya tabia nchi isiyo ni chanzo cha wewe kutokuzalisha. Kumbuka kwamba kazi yetu ni kuzalisha. Tusipolima manake hatupati pesa. Kwa lazima kwa namna yoyote ile, iwe mvua iwe jua, tuweze kuzalisha mazao yetu shambani ili tuweze kupata faida. So hapa hili ni shamba ambalo tayari lina drip irrigation ndani installed kwa ajili ya ku make sure kwamba wakati mvua hainyeshi tunaweka maji, mvua ikinyesha thanks God hatumwagilii. Na pia kama mvua itakuwa nyingi kama unavyoona hapa kwamba maji yatakuwa mengi yanataka kuingia shambani, then tunayazuia kuliko kuacha maji yanapoanza yakiwa mengi shambani. Unajua maji sio rafiki sana, kwa maji yakiwa mengi afu yakatuama shambani tayari ni hatari kwa mazao yako shambani mkulima. Kwa hiyo unakuta mizizi yake inaanza kuoza, so tayari tena itakuwa changamoto. So zingatia vitu hivi hapa kwamba kuanza kuweka mifumo ya umwagiliaji shambani kwako inaweza kuwa ni miongoni mwa choice ukiifanya hutakuja kujutia maishani mwako mtazamaji. Na pia kama utaweza kufanya mfumo hii ya drainage system kuzuia maji yasiingie shambani, itakuwa ni sehemu kubwa ambayo umeifanya. Na pia ukitazama upande wetu wa pili kule ni sehemu ambapo tumefanya open field, haijaweka drip mifumo ya umwagiliaji, kwamba wakati wa mvua inapokuwa inanyesha ndio hizi sehemu ambazo tunaweka mfumo. Kwa ni target kwamba wakati huu ni wa mvua, then let's do, tunaweka kwenye open field, tunatumia mvua kulima shambani, mashambani hapo, then kila kitu kinakuwa sawa mtazamaji. So hii unaweza ukaitumia kama mbinu ya kupambana ili uweze kuzalisha shambani kwako kwa muda wowote ule. So mtazamaji, kulima kilimo hichi ambacho kinakuwa na weledi na ubora unahitaji pesa. So unaweza kukuta mtu analima heka 10, heka 5 ambapo mwisho wa siku atashindwa kusupply hivyo vitu, operation capital za kununua vitu nilivyovitaja hapa kama mbolea na vitu vingine vinavyohitajika. So ni bora kulima sehemu ndogo ambayo unaweza ku afford kuliko kulima sehemu kubwa ambapo itakukosti pesa na vitu vingi ambavyo vitakuwa ni vigumu wewe kuvitimiza. So let's go together. Hii ni Maco TV. Mtazamaji.